Na tunaanzia kwenye taarifa ya sakata la barua inayodaiwa kutoka serikalini kuwataka maaskofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT kuufuta waraka wao wa ujumbe wa Pasaka, ambayo limezidi kuchukua sura mpya baada ya serikali hii leo kukanusha kuandika barua hiyo ambayo ilisambaa mitandaoni ikionyesha kuwa imetoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ikilipa kanisa hilo siku 10 kufuta waraka wao wa Pasaka. Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Dr. Mwigulu Nchemba ndiye aliyekanusha barua hiyo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, huku akimsimamisha kazi mkurugenzi wa idara ya sheria na usajili wa jumuiya za kidini na vyama vya kijamii Bwana Meldin Komba, ambaye jina na saini yake vimeonekana kwenye barua hiyo. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Hivi karibuni kumekuwa na ujumbe wa barua unaosambaa katika mitandao ya kijamii ukidaiwa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ukiwataka maaskofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT kufuta waraka wao wa ujumbe wa Pasaka. Mapema leo Waziri Dr. Nchemba amezungumza na waandishi wa habari na kusema wizara yake haihusiki na lolote katika barua hiyo, kwani wanao utaratibu maalum wa kutoa maagizo kwenye taasisi za kidini na tayari uchunguzi juu ya swala hilo umeanza kufanyika.
Jambo hili halina baraka za wizara wala halina baraka za serikali wala sio maelekezo ya serikali, ni jambo batili. Na kwa maana hiyo, kwa sababu nyaraka zimetoka nyingi, tunaendelea kufanyia uchunguzi kujua undani wake na kujua na malengo yake ni nini. Na yanapofanyika hayo, namsimamisha msajili wa taasisi hizi ambazo ziko zinasimamiwa ndani ya wizara kupisha uchunguzi kujua undani wa jambo hili na kujiridhisha kuhusu mambo yaliyojitokeza kwenye nyaraka hizo ambazo zimesambaa, ipi ni ipi, na kama itathibitika ni nyaraka ambazo ni za wizara za ndani ya za halali zimeandikwa, tuweze kujua undani wake, kwa nini mambo yanayoleta uchochezi wa aina hiyo yanaweza yakaandikwa tena kwa barua ambayo haina nakala kwa katibu mkuu wala kwa naibu katibu mkuu wala kwa waziri wala kwa naibu waziri.
Katika hatua nyingine, Waziri Nchemba ameionya jamii kutoshabikia vitu ambavyo havina faida na vinaweza kuleta mgawanyiko katika taifa. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.